Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tutamzungumzia mjinga ni nani. Je, ukitaka kumtambua mjinga sifa zake ni zipi? Kwa sababu katika jamii yetu tunaishi na wajinga, tunaishi na wasumbufu ambao ni wajinga. Lakini angalia kwanza haya maneno ambayo ninaanza nayo hapa. Maneno haya ni kutoka kwa Ali bin Abi Talib, amepokea kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad. Anasemaje Ali bin Abi Talib? Anasema aljahilu mayitun wa in kana hayya. Kwanza kabisa mjinga ni maiti, kashakufa muda tu. Hata kama unamuona ni yuko hai, hata kama unamuona anaishi yupo hai, ni maiti huyo. Yaani mjinga yoyote yule, ndugu yangu, ukae ukitambua ni maiti huyo ambaye anatembea barabarani, tunaishi naye, lakini tayari ni maiti huyo, kashakufa tayari, ni mfu huyo. Aljahilu mayitun wa in kana hayya. Mtu mjinga ni maiti hata kama yuko hai anaishi. Lakini maneno mengine akasema ya kwamba Ali bin Abi Talib akasema ya kwamba Ali bin Abi Talib, alalimu ya'rifu aljahila li'annahu kana jahila. Mtu mwenye elimu, mtu ambaye sio mjinga, anamjua mjinga kwa sababu yeye alikuwa mjinga. Alalimu ya'rifu aljahila li'annahu kana jahila. Mtu mwenye elimu na alimu, mtu aliyesoma ana elimu vizuri, anamjua mjinga vizuri. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa ni mjinga mwanzo, kabla ya kuwa alimu, kabla ya kuwa na elimu. Lakini waljahilu la ya'rifu alalima li'annahu lam yakun alima, na mjinga hamjui mtu mwenye elimu kwa sababu hajakuwa na elimu alafu ndio akawa mjinga. Sijui tunaelewana ndugu yangu? Mjinga hakuwa na elimu ndio akawa mjinga, bali aliyekuwa na elimu ndio alikuwa mjinga, baada ya hapo akawa na elimu. Kwa hiyo mwenye elimu anamtambua mjinga, lakini mjinga hamtambui mwenye elimu. Lakini ndugu zangu, mtu mjinga siku zote ni mtu ambaye ana poroporo nyingi, anazungumza sana. Kwa sababu gani? Anaongea maneno ambayo hayatambui, anajiongelea ovyo ovyo, mtu mjinga siku zote. Kwa sababu Ali bin Abi Talib anasema lisanu al-aqili waraa qalbihi, ulimi wa mtu mwenye akili upo nyuma wa moyo wake. Ulimi siku zote wa mtu mwenye akili upo nyuma wa moyo wake. Kwa hiyo ulimi ukiwa nyuma ya moyo hauwezi ukatoa neno lolote kabla ya moyo kufikiria. Moyo unafikiria kwanza, alafu ulimi ndio unakuja unatoa. Lakini ulimi ukiwa mbele ya moyo, ulimi utatoa neno lolote lile pasi ya moyo kufikiria. Wa qalbul ahmaq waraa lisanihi. Na ndio maana Imamu Ali akasema hapa kwamba moyo wa mtu mjinga upo nyuma wa ulimi wake, na ndio maana maneno anayoyatoa ni maneno ambayo ya kipuuzi, ni maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Lakini ndugu zangu, nimalize hapa na alama za mtu mjinga. Ukitaka kumtambua mtu mjinga, mtambue kwa hizi alama. Ukitaka kumtambua mtu mjinga, mtambue kwa hizi alama. Anasema aljahilu yu'rafu bisitti khiswal, mtu mjinga anafahamika kwa mambo sita. Ukitaka kumtambua mtu mjinga, kuna mambo sita. Muangalie mtu ndo utamjua huyu mjinga. Muangalie mtu ndo utamjua huyu mjinga. Anasema jambo la kwanza, mtu mjinga Alghadabu min ghairi shay, mjinga siku zote anakasirika pasi na kitu chochote. Yeye anakasirika tu bila sababu. Hicho ni kitu cha kwanza. Ukimwona mtu yuko hivyo ujue huyu ni mjinga. Kitu cha pili, walkalamu fi ghairi naf'in, mtu mjinga siku zote anaongea ongea maneno mengi ambayo hayana manufaa. Alkalamu fi ghairi naf'i, maneno mengi, roporopo nyingi ambazo hazina faida katika jamii. Ukimwona mtu yuko hivyo ujue huyo ni mjinga katika hiyo jamii. Wala atiyatu fi ghairi mawdhi'iha, na kutoatoa, kutoa vitu ambavyo sio sehemu stahiki. Ukimwona mtu anatoatoa vitu, anatoa pesa, anatoa vitu vya aina tofauti sehemu ambazo sio stahiki, basi tambua kwamba huyo mtu ni mjinga. Lakini mjinga wa alla ya'rifa sadiqahu min aduwihi, mtu mjinga siku zote hawezi kumayiz, hawezi kubainisha baina ya rafiki na adui. Ye mtu yoyote rafiki yake. Mtu mjinga siku zote, aljahilu la yumayiz baina sadiq wal aduwi, hapambanui, habainishi baina ya rafiki na adui. Yeye watu wote marafiki zake. Ukimwona mtu yuko hivyo ujue huyo ni mjinga. Lakini mjinga wa ifshau sirri, ukimwona mtu yufshi sirri, anatangaza siri za watu, anatoa maneno ya watu ya siri aliyoambiwa. Ukimwona mtu anafanya hivyo ujue huyo ni mjinga. Wathiqa bikulli ahadin, lakini mjinga ukitaka kumtambua yeye anamuamini kila mtu. Yathiqu bikulli ahadin, yani yathiqu likulli ahad, anamuamini kila mtu. Ukimwona mtu anamuamini kila mtu ujue huyo ni mjinga. Lakini nimalize maneno yangu ndugu zangu, an Abi Abdillahi alayhi salam annahu qal, kutoka kwa Abu Abdillah anasema, min akhlaqi ljahili alijaba qabla an yasmaa, miongoni mwa tabia za mtu mjinga anajibu kabla hajasikia. Ukimwona hivyo mtu ujue huyo ni mjinga. Min adabi ljahil alijaba qabla an yasmaa, miongoni mwa adabu za mtu mjinga anajibu kabla hajasikia. Lakini walmuaradhatu kabla an yafahama, anapinga kabla hajafahamu. Yeye amekuta mada inaendelea, anakuja anapinga kabla hajafahamu lolote. Hiyo ni tabia ya mtu mjinga. Walhukmu bima la ya'lamu, na mjinga anatoa hukumu kwa kile asichokitambua. Yeye anakuja anatoa hukumu kwa kile asichokitambua. Ukimwona mtu anafanya hivyo ujue huyo ni mjinga. Walhamdulillahi rabbil alamin.